Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, tunataka tujue ni lini mradi wa usambazaji maji eneo letu la Golani unakwisha lini, na kama umeshakwisha ulikwisha tarehe ngapi? Hilo swali la kwanza, na kwa kiwango gani? Swali la pili, nini sababu ya kutoka maji maeneo ambayo miundombinu ya maji imeshafika hususan eneo letu?
Haya, asante.
Na la mwisho, sio vibaya nikitoa shukurani kwa mkuu wa wilaya, tukiwa tukipiga hodi kila wakati na ikitupokea sana kuhusu swala hili, na imefika hatua tunaona mpaka aibu. Na mara ya mwisho tulikaa nayo kikao cha tarehe 12, tarehe 13 mwezi wa 12 kwa lengo la kutatua tatizo hili, lakini alikuweza kuzaa matunda kwa sababu tulipata ahadi zenye kutegemewa na meneja tulikuwa naye alituhakikishia ndani ya siku 6 kutakuwa na majibu ya kuisha kwa huo mradi eneo letu la Golani, lakini hatukupata mrejesho wa mkutano huo na hatukupata majibu. Na kingine tuliambiwa tutakuja kuchimbiwa kwa ile miundombinu sehemu ambazo zimeshafikiwa, lakini hatukaona watu wachimbaji, ililazimika wananchi tuchimbe wenyewe na kuambiwa pamoja na hayo mnayofanya, lakini malipo yatakuwa pale pale. Kwa kuwa tuna kiu tuliwajibika na tukachimba. Kwa hiyo baadhi tuna hiyo huduma tumepata, lakini maji hatupati, na baadhi wana kiu ya hiyo huduma lakini hawajui. Tukijibiwa kwamba mradi umekwisha, lakini hatuna taarifa. Tukiuliza serikali yetu ya mtaa tunaambiwa, mimi kama mwenyekiti wenu sijapokea taarifa kwamba mradi wangu, mradi wa maji mtaa wangu wa Golani umekwisha. Kwa hiyo hayo nadhani hata wenzangu walikuwa na kiu ya kutaka mimi nisimame hapa niweze kuwakilisha.
Hamkukosea kuchagua, mmepatia. Ndio maana simu zenu tunapokea. Kuna wananchi wengi hapa wamenipigia simu, kweli si kweli? Wamenipigia simu, wametumia message, nikawajibu, tukaongea nao, nikasema nitakuja Golani. Natoka Dodoma nakuja Golani, bado nikakutana na ndugu yangu hapa, nikamwambia ndugu yangu, twende kule kwa wananchi wetu. Wewe ni waziri wa maji wa Tanzania nzima na Golani sehemu ya Tanzania. Nikaongea na mtendaji mkuu nikasema bana, mambo gani yanatakiwa? Akasema mheshimiwa, tunaanza kushukia leo hii. Nikasema na mimi twende. Nimekuja na mabuti yangu kwenye gari hapa. Kama kuna kuchimba tunachimba wote leo hapa. Madam tuone maji yanafanya nini? Yanatoka. Hakuna namna. Lazima tutoke hapa na majawabu. Wananchi wa Golani wapate maji. CCM oye.
Maji ndugu zangu hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali. Ukikosa maji utapata maradhi tu. Tumekuja hapa mazingira ambayo tumeyaona, kiukweli watu wa Golani mnahitaji kusaidiwa. Wakati mwingine mama wa Golani injofesi haikai kwa sababu maji hakuna. Sasa kubwa ambalo ninalosema hapa, tumekuja na watu wa DAWASA. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Watueleze hapa kama wameweza kupeleka mradi wa bilioni 6, jana wamenipeleka, wanashindwaje kuleta maji hapa Golani? Na kama watashindwa kuyaleta maji Golani, na waziri wa maji nimefika hapa, mi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Sasa sitaki mimi nimjibie, na kipimo chao ni hiki ambacho tunachokisema. Maji yanakuja hayaji, swali la kwanza. Na kama yanakuja, lini wananchi wa Golani wanapata maji? Huo ndo mkataba wetu. Akishindwa basi wala sio kazi kubwa sana ya kufanya. Sisi tutamsaidia namna ya kazi nyingine ya kumpatia, lakini tutamweka mtu ambaye hapa Golani ataweza kuleta maji. Kabla sijazungumza hayo mengine na kumtaka hapa aje, DAWASA wanafanya kazi kubwa sana nzuri, kwa sababu maeneo mengi mimi nilisoma hapa Pugu tuliona changamoto ya maji. Sasa hivi tunaona jitihada zinazofanyika, lakini nimewaagiza watu wa DAWASA, pamoja na kazi kubwa mjini, ukisomewa taarifa zao, maeneo ya pembezoni wamepasahau. Lazima wafike maeneo ya pembezoni watu wakapatiwe huduma ya maji.
Kazi ya Golani. Tatizo Golani kama ulivyoona ni milima. Panahitaji laini ya pekee yake ambayo haitaguswa. Laini ile ikija moja kwa moja inafikia hapo, then baada ya hapo yale maji yanaingizwa kwa watu. Kwa hiyo tumedesign huo mradi na Mheshimiwa Waziri baada ya kukamilisha kifuru jana, niseme kwamba ile kazi imeanza. Hii kazi si kubwa, Ni kilomita 3.7 na inaanzia pale TANESCO. Kama mnafahamu TANESCO, tumetoa laini kubwa mbili, moja inakwenda Songas na moja inakwenda Bonyokwa, na laini nyingine sasa inakuja huku. Sasa kwa sababu ya milima ya huku tumedesign tofauti kidogo. Inaanza inchi 12, baadaye inakuja inchi 10, baadaye inchi 8, hapa itafika inchi 6, kwa sababu maji lazima uyabane yaweze kutembea. Kwa hiyo hii kazi, Mheshimiwa Waziri, imekwisha kuanza, na jana niliongea na Mheshimiwa mbunge wenu, mimi ni kaka yangu sana, na ameniajiri kazi, barua yake kila siku anaisoma, alikuwa katibu mkuu wangu. Sasa nikamwambia Mheshimiwa Waziri, sije huku kuahidi, nakuja kutenda. Na Mheshimiwa mbunge akaniambia mimi ninunulie chepe, nimenunua chepe yake moja iko hapa. Kwa hiyo leo ataanza kuchimba na yeye. Kwa kazi inaanza leo, na nafikiri baada ya muda mfupi, Mheshimiwa Waziri ameniambia muda gani, nadhani tujipe siku 21 kwa sababu ni kazi kidogo kubwa. Maji nataka siku ngapi? Sasa tukubaliane. Sasa tukubaliane.
14 days. Tuwape 14.
Tukubaliane.
Shukrani wewe. Mimi nafikiri maji kama nilivyozungumza hayana mbadala. Nyinyi siku 14 zinawatosha, mna nguvu kazi kubwa, ileteni hapa ili jambo tulimalize, watu wapate huduma ya maji.
Mheshimiwa Waziri nimepokea, baada ya siku 14 kazi itakuwa imekamilika. Lakini nimwombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa atusaidie kumobilize vijana ambao tutawalipa sisi ili kazi iweze kwenda. Kama ikiwezekana, wakipatikana vijana wengi, siku zikapungua zaidi.